Hamna maswali eh? Dirisha la usajili lafungwa leo. Hamjauliza. Leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wanayanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wanayanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa isajili, Yanga sijui na madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja ya mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hili nawapa 100%. Achia afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia twende kwao. Kama utasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo Mzee Msumi huyo atakuwa mfungwa huyo, kafungiwa saka zamia. Lazima tuwape ushirikiano kafu, wafungwa wawe nje. Kafu hawezi kufungia watu afu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walivyokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana kanyamaza huyu.
Timu ambayo mojawapo itakuwa katika meza ya malalamiko ya malipo msimu ujao, naweza nikaibetia.
Ken Gold. Una uhakika?
Watu walioingia pale wanajua kesi.
Mwamba na migodi yule lakini.
Sawa. Watu walioingia hapo Ken Gold wanazijua kesi.
Tena kama Morrison. Hey.
Kwa hiyo lipa vizuri watu waondoke kwa uzuri, lakini ukitengeneza mazingira yale ya kuwazungushia dawa ya mbu za kuchoma zile, wanaweza watakupeleka kasi kwamba vumilia vumilia.
Wanaambia nitarudi kama mwanao yule.
Imagine tunaizungumza timu ambayo ina Kevin Yondani, si ndio eh? Obrey Chirwa,
Matikiti.
Zawadi Mauya, Saido Ntibazonkiza, Bernard Morrison,
Toto Tundu,
alafu mweke na Luis Miquissone.
Konde Boy.
Hebu wataje tena kaka.
Kevin Yondani, Cotton Juice,
Ndio.
Cotton Juice.
Obrey Chirwa,
Matikiti.
Zawadi Mauya,
Gift Boy.
Saido Ntibazonkiza, Bernard Morrison,
Uncle Side. Toto Tundu.
mweke na Luis Miquissone.
Konde Boy.
Sasa kaka, hao jamaa wako nafasi ya ngapi kule kwenye msimamo?
Hawa wanateseka.
Ndo wanabeba timu zote 16.
Wanateseka, ndio maana umeona yani hawa wameamua.
Kwa hiyo usajili ni wa kubakisha timu.
Na sasa mimi nilikuwa nafikiria nikasema kiukweli hawa majamaa bana, kama watakamilisha sajili zote hizi mpaka kesho, na wakongwe hao ambao mimi nimewaona hapa wakiwa fiti na wakaamua kuelewana uwanjani kwamba sisi kazi yetu ni moja, kila anayepita hapa tunampa, basi Songwe sio sehemu nzuri ya kwenda.
Za uso. Na mimi nataka iwe hiyo.
Sio sehemu nzuri ya kwenda kujidai. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anaamini ni sehemu nzuri, ama bwana wamalize zisajili. Kwa jinsi ambavyo nimefuatilia history, yuko mwamba mwingine kutoka Vipers wamemvuta. Ni mshambuliaji mmoja hivi, wana jina lake pale Vipers kipindi kile, walikuwa wanamuita, wana jina lake wanamuita Wanchope.
Okay.
Unamjua Wanchope wewe?
Wanchope alikuwa Colombia, ilikuwa
Kwenye EPL pale Bolt nani ni Bolton wale kama sikosei, kama sio Bolton ni Aston Villa.
Lakini mimi nataka nizungumzie timu yake ya taifa Costa Rica, yes, come on, kombe la dunia ile 2022.
Costa Rica. Paul Wanchope hatari huyo kama Thierry Henry.
Jamaa mmoja tolu sana hivi 2002 ile Korea Japan.
Sasa huyu jamaa huyo Paul Wanchope Ndo amepewa jina hilo mshambuliaji mmoja kutoka kwenye klabu ya Vipers anaitwa Frederick Kalabunga, ana umri wa miaka 23. Ndo
Uliposema Frederick nikana Mwanza na lini makamu mwenyekiti wa zamani.
sio Mwakalebela.
Sasa ndo nataka umalize shughuli.
Huyu ni Kalabunga, ndo amepewa hilo jina la Wanchope. Amejiunga na Ken Gold kwa mkataba wa miezi 6. Alafu wa majamaa hawataki uje ukae pale
Uanze kusumbuana wewe unatudai.
kama mali ya urithi, sijui unakaa miaka miwili. Wao miezi yako 6 tunafunguana mashati, kila mtu yuko huru anafanya mambo yake.
Tumalize shughuli timu ibaki.
Kwa hiyo amesaini mkataba huo chini ya usimamizi wa management yake mpya ambayo inaitwa Razak Sports Brand Management. Ni mshambuliaji mwingine huyo ambaye anaenda kujaa pale mbele. Kwa hiyo Ken Gold miongoni mwa timu, sijui nitafute jezi yao.
Afu umeanza kunifikirisha na mimi hilo swala ujue.
Sijui nitafute jezi yao kwa sababu wana watu. Wana watu wanakupa appetite.
Hivi jezi ina uhusiano moja kwa moja na nani na watu waliomo kwenye timu.
Lazima uangalie. Sasa kwa mfano kama timu wewe unaona kabisa ina sijui nani
Mimi na jezi ya Biashara United ni makosa.
Sio makosa. Unaweza ukawa umepewa jezi kwa ajili ya kumbukumbu au unavaa kwa ajili ni chama la home.
Si chama, sio chama la home, chama.
Sawa. Ni sawa. Uko sahihi kabisa.
Ni ya msimu upi?
Yaani huyu sasa sitoka inaanzishwa. Yuko pale, unafikiri kwamba ni mtu amekuja.
Sawa. Mimi nimeuliza ya msimu upi kwa sababu biashara
Alafu kule kwao kushangilia ile timu sio ombi.
ni lazima. Kwa hiyo nyumbani kwanza.
Bana, taarifa hiyo naisindikiza na taarifa ambayo inahusiana na KMC. KMC bana, ule uwanja wao wa KMC Complex. Kwa mujibu wa taarifa za ndani ambazo naamini zitatoka siku sio nyingi, bodi ya ligi imewataka wamiliki wa uwanja wa KMC waufanyie marekebisho uwanja huo kabla ya ligi kuu kurejea. Kwa hiyo watumiaji wa uwanja huo, watumiaji sasa
Kuna shida gani? Wapangaji, sema wapangaji.
Wapangaji.
wanazungumzwa hapo Simba, Yanga, KMC watalazimika kuchagua viwanja vingine kwa ajili ya mechi zao za nyumbani kama marekebisho ambayo bodi ya ligi wametaka yasipofanyika. Kwa hiyo ni taarifa nimekupa za ndani. Ukija ukaona kesho kutwa huko kwenye magazeti si nini?
Hii usikute hii kuna mtu anatengenezewa aueni. Mtu sio na safari yake.
Yule.
Kwamba bwana amepata mwendo.
Eh.
Inawezekana.
Hiyo watu mjini
Wanasema kujikwaa sio kuanguka.
Mwendo umetafutiwa mwendo pale.
mipango. Kuvuja kwa pakacha.
Nafuu kwa mchukuzi.
Ndio. Lakini transfer hizo hizo tunazungumza hapo kwenye transfer. Young Africans wamefunguliwa ile bani yao.
Mbona safari hii sijaona ile nani bango la TFF?
Wamefunguliwa, mimi ndo nakwambia.
Alafu mbona nilimsikia Ali sehemu anasema hajafungiwa.
Vitu vipo online bro. Unajua saa nyingine usishikiwe akili. Hivi vitu ukiingia tu pale kwenye website ya CAF, ya FIFA ile, unaona timu ambayo iko active, unaiona timu ambayo iko ban, unaona.
Unaona.
Kwa mfano ikiwa ban, unaona pale kuna block nyekundu. Ikiwa iko active unaona block nyeupe ya kijani. Kwa hiyo wala hata kuna vitu vingine wala hata usiwasikilize.
Kwa hiyo alikuwa anatupanga na.
Yaani usisikilize mtu. Ingia tu pale pa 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 pa, huyu hapa. Umeelewa? Imefunguliwa ile, na taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba